Tumezindua kupitia taasisi yetu mpya ya TISEZA, tumezindua kampeni ya kuhamasisha uwekezaji katika maeneo maalum ya kiuchumi, na tumechagua baadhi ya maeneo ikiwemo Nala kule Dodoma, Kwala pale Pwani, Bagamoyo Special Economic Zone, pamoja na tumechagua pia Buzwagi kule Shinyanga, pamoja na kupanua ili eneo la uwekezaji la Benjamin William Mkapa. Na tumehamasisha sana Watanzania wao wenyewe ama kwa kushirikiana na wawekezaji kutoka nje waweze kushiriki katika uwekezaji huu, lakini bila shaka wawekezaji kutoka nje pia tumewakaribisha. Na tumefanya hivi kwa sababu kwa muda mrefu tumetenga maeneo nchini takriban 34 kwa ajili ya uwekezaji katika maeneo maalum ya kiuchumi, hususan kwenye ujenzi wa mitaa ya viwanda au wengine wanaita kongane ya viwanda. Kama unavyofahamu, katika dira yetu swala la viwanda limepewa kipaumbele kikubwa, lakini nimehimiza kwamba tunaangalia vigezo kama vitano hivi katika kuchagua wawekezaji katika maeneo haya. Cha kwanza tunaangalia, tutawapa kipaumbele wawekezaji ambao watawekeza katika maeneo ambayo wataleta ajira nyingi kwa vijana. Lakini pili, maeneo ambayo yataongeza uwezo wa Tanzania kuuza bidhaa zake nje ya nchi. Tatu, tunaangalia maeneo ambayo yatasaidia kuongeza thamani ya mazao yetu ya asili ambayo tunayo hapa Tanzania, iwe ni kilimo, iwe ni misitu, iwe ni madini. Lakini eneo la nne tumeangalia kwamba maeneo ambayo yatasaidia kuchochea sekta zingine kukua. Na mwisho tutaipa kipaumbele maeneo ambayo wakiwekeza serikali itaongeza mapato yake. Kwa hiyo ni maeneo matano ambayo tumechagua kama vigezo vya kuhamasisha uwekezaji katika maeneo haya maalum ya kiuchumi kama sehemu pia ya utekelezaji wa Dira 2050. Kwa moja, tumehamasisha kwamba kwanza TISEZA waendelee kutoa elimu kwa Watanzania, wahamasike kuwekeza na wajue namna ya kuwekeza. Lakini eneo la pili, kama unafahamu, kwenye ilani ya CCM mwaka huu tumeanzisha mfuko maalum ya kuwezesha Watanzania kuwekeza. Kwa hivyo ilani yetu imeelekeza hivyo, na inshallah tukichaguliwa mwezi Oktoba tutakuwa na mfuko maalum wa uwekezaji kwa Watanzania ili wapate uwezo wa kuwekeza katika nchi yetu. Viwanda vya nguo bado ni viwanda ambavyo lazima utahitaji watu kufanya kazi. Na sisi katika nchi yetu na Afrika kwa ujumla tuna balance kati ya matumizi ya teknolojia na idadi ya watu, kwa sababu wenzetu kule wanaweka kila kitu kinaendelea, kwa sababu wenyewe wafanyakazi hawana, ndio maana wanaweka mashine kila kitu. Sisi bado tuna watu hapa, vijana wetu, kwa lazima maeneo ambayo yanahitaji watu tuwape watu wafanye kazi. Kwa hiyo tunakaribisha teknolojia, lakini teknolojia ambayo haifukuzi watu kufanya kazi. Hii ni maeneo ambayo tumezingatia sana. Iwe ni sekta ambayo inachochea sekta zingine. Kwa hivyo sisi tunaweka nishati, maji, miundombinu, lakini ukiweka viwanda utachochea kwa mfano ukuaji wa kilimo, kwa sababu vifaa vingi au tuseme raw material nyingi za kilimo za viwanda ni kilimo. Kwa hiyo utaona kwamba kiwanda kitachochea ukuaji wa kilimo, kitachochea ukuaji wa sekta ya umeme na kadhalika. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaangalia.
Kwa hiyo mamlaka yetu ina maeneo Dar es Salaam, ina maeneo mkoa wa Pwani, ina maeneo Dodoma, ina maeneo nchi nzima ambako Mtanzania yeyote mwenye kutaka kuwekeza, mwenye nia na uwezo atapata usaidizi kutoka serikali ya awamu ya sita kupitia mamlaka yetu ya TISEZA. Kwa hiyo naomba kutoa rai wafanyabiashara wa Kariakoo, wale ambao wanakwenda kuagiza mizigo nje, wafahamu kwamba kuna urahisi sasa hivi wa kuanzisha viwanda nchini. Wanaweza wakaja wakapata eneo la ardhi bure, wakajenga industrial shed yao. Tutawasaidia kuclear mizigo yao wanapoagiza mashine. Kuna vivutio viko pale ikiwemo misamaha ya kodi. Waje walete zile mashine wazalishe hapa kwa ajili ya soko la ndani, soko la Afrika Mashariki, na kwa wale wanaotaka kuuza nchi nyingine duniani pia fursa hiyo ipo. Na kuna vivutio tele na chungu mzima ambavyo vimetolewa na serikali ya awamu ya sita ambavyo tumevizindua hivi leo. Kwa hiyo ni programu ya kukuza viwanda, uwekezaji kwenye viwanda, lakini pia ni programu ya kusaidia Watanzania kuwa wamiliki wa uchumi wao wenyewe. Tunafahamu pia kwa maeneo haya ambayo tunayo, mfano pale Dodoma, eneo la Nala, tuna hekta zaidi ya 600, zaidi ya viwanja 300 ambavyo vinaweza vikatosha kabisa kujenga viwanda. Si rahisi Watanzania wakavijaza vyote kwa mitaji yao wao wenyewe. Lakini tunafahamu Watanzania wapo ambao wanawabia nje, wanaweza wakapata mtu wa kushirikiana naye. Kama Mtanzania anambia na yeye Mtanzania ni mmiliki wa hiyo kampuni kwa isiyopungua 30%, wanaweza wakawa pia sehemu ya programu hii. Hiyo kwao ni local content. Tafuta mbia wewe diaspora, ulieko China, ulieko Uturuki, ulieko Vietnam, ulieko Japan, tafuta kiwanda kilete nyumbani.
Kama wewe ni mbia kwa angalau 30%, ujue kwamba serikali yako inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itakupiga tafu na kukuwezesha kuanzisha kiwanda. Na maeneo tunayo nchi nzima ambayo tunaweza tukawasaidia. Sekta ambazo tunazilenga ni sekta 10 kwa kuanzia. Tunategemea sekta ya madawa, sekta ya pamba pamoja na viwanda vya nguo, tunategemea sekta ya karatasi pamoja na vifungashio, tunategemea sekta ya mpira pamoja na bidhaa mbalimbali za mpira, tunataka viwanda vya magari, tunataka viwanda vya pikipiki, boti pamoja na matrekta, tunataka viwanda vya mashine ndogo ndogo ambazo zinahusika kwenye kilimo. Tunataka pia viwanda ambavyo vinaongeza thamani mazao ya kilimo. Tunataka viwanda vya mbao pamoja na bidhaa za mbao ikiwemo furniture, lakini pia tunataka bidhaa za kielektroniki pamoja na bidhaa za majumbani. Kwa hiyo unatengeneza rice cooker, unatengeneza blender, viwanda vya namna ile. Ukija hapa TV, mafriji pamoja na vitu vinginevyo, tutakupa eneo la wewe kuanzisha biashara yako. Tuna malengo ya kukua zaidi. Hapa tumezindua kongani angalau 5, lakini baada ya hapo tunaweza kwenda kwenye maeneo mengi makubwa zaidi na tuwakaribishe Watanzania wote. La mwisho, niombe Watanzania kuwa makini. Maeneo tulio nayo si ya urithi, si yale ambayo unaweza ukaamua kustaafia kuja kuchukua kiwanja kwa ajili ya binafsi yako. Tumeweka masharti ikiwemo tunataka kuona mtaji wako, tunataka kiwanda chako kikamilike ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu hizi ni fedha za wananchi, zimelipa fidia kwenye maeneo yao, na tunachokitafuta hapa ni ajira pamoja na mauzo nje. Kwa hiyo kama kweli una mashine, una kiwanda, tutaomba evidence, tutakupa mkataba, tutakupa eneo, jenga kiwanda chako, kikamilika tutakupa hati yako. Bila kiwanda hamna hati. Kwa hiyo waje wajue kwamba serikali iko pale kwa ajili ya kuwasaidia, lakini imelenga wale ambao kweli wanatamani kuwekeza lakini wameshindwa tu zile hatua za mwisho ikiwemo ardhi na viwanja ili kuweza kuanza uwekezaji wao.
Kwanza kabla ya kujibu swali lako nianze kuwapongeza TISEZA na nipongeze sana serikali kwa kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kuharmonize mashirika ambayo aidha yanamshughulikia mwekezaji wa ndani au wa nje ya nchi. Na njia moja ni kuhakikisha kwamba process inakuwa nyepesi sana na huduma zinapatikana sehemu moja. Lakini cha pili ambacho nawapongeza ni kutafuta maeneo sahihi na kuyatangaza. Kwa jambo la kwanza huwa ni taarifa, wapi uwekeze na uwekezaji gani unafaa na nini kifanyike. Kwa hiyo jambo la leo ambalo wamefanya katika uzinduzi huu, mimi nawapongeza sana. Sisi kama sekta ya fedha kwetu hii ni moja ya, niseme kwetu kwa upande wa sekta ya fedha, hili ni jambo ambalo ni la kujivunia kwa sababu kwanza tutajua ni sehemu gani za kuwekeza, ni jinsi gani ya kuwekeza kuwasaidia wawekezaji wa nchini, na jinsi ya kuwafanya waweze kupata masoko sahihi kwa ushirikiano na wawekezaji wa nje. Lakini jambo lingine kubwa, wameelezea fursa zilizopo, na sisi katika upande wa wawekezaji ni kuwasaidia katika mitaji aidha ya kuwekeza kwa viwanda, kununua mashine, mitambo, lakini kuwaunganisha na mnyororo wa thamani.
Kwa jina mimi naitwa Amir Hamza, ni mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mimza Tanzania Limited. Sisi tuko pale Benjamin William Mkapa Export Processing Zone hapa Dar es Salaam, lakini tuna kiwanda chetu Bukoba, ni kiwanda cha kuzalisha kahawa momonyefu, yani instant coffee. Na kiwanda chetu cha Bukoba kilikuwa chini ya TIC na hapa Dar es Salaam tulikuwa chini ya EPZ, na sasa hivi tuko chini ya TISEZA. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea maendeleo, kwa kukaribisha wawekezaji na kwa kubadilisha mfumo wa uwekezaji kwetu sisi wa Tanzania na kwa wageni. Na TISEZA ni chombo ambacho kitatusaidia sana sana sana. Upande wa Watanzania tutakuwa tunapata incentives, tutakuwa tunapata motisha ya kuweza kuwekeza na kuweza kuendesha viwanda vyetu ili tuweze kushindana na washindani kutoka nje, ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Maana utakapokuwa na kiwanda ukapata cheti cha TISEZA, utakuwa na incentives mbalimbali kutoka serikalini, kodi za aina fulani zitakuwa zimefutwa au zimesamehewa. Pia urahisi wa kuagiza spare kwa ajili ya viwanda vyetu ndani na kuendesha mambo yetu yaende kwa kasi. Pia tutakuwa tunaweza kuwaleta wataalamu wa kigeni kuja kuendesha viwanda vyetu hapa nchini na kuweza kupata vibali vya wao kuishi hapa nchini bila kuwa na changamoto za hapa na pale. Kwa ujumla, TISEZA ni kihistoria imefungua, ni kama ni funguo au ni kama ni reli ya kuendesha maendeleo yetu ya uchumi wa viwanda kwenda mbele, kusonga kwa kasi mno.
Na tunategemea kwamba changamoto ndogo ndogo zitakazokuwepo zitamalizwa haraka sana, na sasa hivi inaonekana sisi tuko katika ramani ya dunia na wawekezaji wa nje pia wanakuja hapa Tanzania, na majirani zetu wale ambao walikuwa wanatuona zamani kama tumewekeza eneo ambayo ilikuwa haitakiwi kuwekezwa, sasa hivi wanatuonea wivu kwamba wao pia wanataka waje Tanzania. Tanzania inasonga mbele, na Watanzania wenzangu nawaambia kwamba sasa hivi ndio fursa sahihi ya kuweza kuwekeza nchini kwetu. Tuingie kwenye viwanda, tuingie kwenye kazi za kuongeza uchumi wetu na kusonga mbele.